Mimi kitu ambacho Mungu amenitendea
Ndiyo,
kipindi miaka ya nyuma kidogo, nipo naendelea na shughuli kazini, nikawa nafanya kwa ufanisi, hatimaye mabosi kila wakija wanakuta kazi zipo kama wanavyotaka. Sasa wakaona hata kwenye vikao wanazungumza, lakini mimi sina vigezo vya kuwepo pale, ikiwemo cheti cha form 4 sina, ila vingine vyote ninavyo, na wakiangalia utendaji nafanya vizuri kupita saa nyingine wengine ambao wana vigezo,
kazini. Na ofisi ilikuwa inataka cheti cha form 4.
cheti cha form 4.
Aha.
Sasa wakaniambia, akaja bosi mmoja siku hiyo, tukaongeaongea naye, akaniambia afu Justin, inabidi utafute cheti cha form 4 kitakusaidia hiki ili tukupe ajira moja kwa moja, naona kama unafaa zaidi, maana hata huwa unazungumziwa. Nikasema sasa inawezekana. Akasema mbona naona kama umri umeenda kusoma sasa. Akasema hamna, wewe bado mdogo unaweza. Basi hatimaye nikaanza kupeleleza peleleza kwanza mambo ya shule yapoje, ingawa mimi mwenyewe nilikuwa naogopa kwa sababu shule kama shule ya msingi nilikuwa sijamaliza,
Ulisha darasa ngapi?
nimesha darasa la tatu.
La tatu.
Alafu sasa naambiwa niende
Ka. Hata we K tatu zile uliziweza kweli?
zile, ilikuwa
Ulikuwa uwezi.
bado.
Ukiandika B bata akapita. Twende twende.
Sasa kidogo ile nayo ilikuwa nipa maswali, nikamfuata Mbunda.
Eh.
Mbunda akasema vitu vidogo hivyo hivyo, vitu vidogo. Tena ukishindwa wewe nifuate nyumbani, nitakuwa nakupa material ya kukusaidia kuvuka, Yesu ameshashinda.
Eh. Eh.
Sasa Yesu Mbunda ananiambia vile, lakini hajui kama mimi shule ya msingi sijamaliza.
Hujamaliza. Hujamaliza, hujasoma. Darasa tatu hapo bwana.
Yaani bado.
Hujasoma.
Unaona?
Eh.
Sasa Mbunda akinitia moyo vile, mtu mmoja ananiambia anakudanganya huyo mwenzio.
Eh.
Mwenzio huyo mwalimu huyo ana madigrii.
Eh.
Anakupa mzigo ambao wewe huwezi kubeba.
Eh.
Lakini mwingine kama anadanganya. Basi tukutana kanisani ananiambia naweza. Nikatoka pale nikaenda kwa mama mchungaji Mama Diki.
Mm.
Nikamweleza, akasema umeshinda, Kristo kaweza.
Kristo kaweza.
Lakini jibu langu bado, mimi mbona sikumaliza shule?
Mm.
Yaani nitafaulu vipi? Sema
Hata Kiingereza chenyewe si wanaanzia darasa la 4. Kwa hiyo hata hujakipata hata A au 1 katika elimu yako hujaifikia.
bado. Bado.
Ehe.
Sasa nikaja sikio, Richard ni rafiki yangu, Pendo hapo.
Mm. Mm.
Nikamweleza baba mwenzio, naambiwa nikasome ili niendelee na kazi yangu. Richard akasema, wewe Pendo sisi hujamaliza wewe. Nikamwambia anajua kwa sababu
Richard alijua kwamba umande njia ile ilikuwa mwingi, ukakopa likizo ya moja kwa moja. Ehe.
Akasema utaweza? Nikamwambia mimi naweza, mbona watu wananiambia mimi naweza?
Eh.
Pendo kweli nikamwambia.
Mm.
Basi sasa ile nayo ilizidi kunitia hofu, lakini ngoja tu niende.
Eh.
Kila nikutana na mwanafunzi huwa anauliza eti QT unaweza ukafaulu form 1 na form 2 kama hujasoma?
Eh.
Unaweza. Ingawa wengine wanafeli, ila wewe unaweza ukaweza. Mbona akili bado inaonekana kabisa.
Eh.
Basi hatimaye nikaamua kwenda kuanza.
Ukaamua kwenda kuanza.
Nikaanza sasa shule na mazingira ya kazi pia yalikuwa magumu, kwa sababu natoka naenda asubuhi asubuhi nawahi kazini, narekebisha mitambo. Saa ngapi? Saa 4, saa ngapi anakuja mwenzangu ili kumwachia naendelee nayo. Alafu ndio pale mimi narudi nyumbani, nakula, naingia shule. Lakini
Ulikuwa unapata wapi chakula unachokula ungie shule wakati una mke na watoto?
kale kale kamshahara nilikuwa nakapata kama posho.
Ah. Eh.
Hiyo hiyo nagawanya nauli, hiyo hiyo nagawanya nani watoto wale, kwa sababu nina watoto wawili na mke.
Eh.
Lakini wakati mwingine wanaumwa, kona mzigo ulikuwa mzito.
Eh.
Hata nikawa naanza kuwalaumu wale waliokuwa wananishauri niende shule, lakini anasema kwa niende shule.
Kwenda shule. Mm.
Muda nikutana naye anipe maneno mazuri, utashinda tu, unashinda.
Ujibu ni kushinda tu.
Yani hata kuniambia kidogo labda pengine utafeli.
Jibu ni kushinda tu.
Utashinda.
Yaani wewe kwa maneno mazuri kufeli.
Mchungaji. Angalau yani nilikuwa nafikiria pengine hata aliniambia utafeli.
Ili upate mtu wa kukuvunjisha moyo kesho uje umlaumu, ujilaumu pamoja naye. Eh, twende.
Basi tukaendelea sasa shule kule nako hapakuwa rahisi kama nilivyokuwa nafikiri, ingawa ni rahisi.
Mm. Eh. Mm.
Basi tukaendelea, muda wa kipindi kingine tunasoma na wale wanafunzi wenzangu wasema wewe unafeli wewe.
Eh.
Wewe au unafeli. Sasa na mimi pepe napata ujasiri.
Eh.
Kwa sababu mwaka juzi kipindi tupo kanisa kule ndani, mchungaji alikuwa anasema, Jobini, yaani hata kama wewe ni zezeze hujui kuandika, nenda shule. Sasa na mimi kile kitu wakati mwingine nakitumia hicho hicho.
Kasema watamwona Yesu azezeze. Zezezeze. Eh.
Hata kama hujui zezeze wewe andika hivyo hivyo.
Eh.
Yesu atakufaulisha. Kwani walimu kitu gani? Mimi yale maneno nilikuwa na ya noti, alikuwa anarudia sana kule.
Mm. Eh.
Unaona? Hivyo hivyo. Kweli Ile mitihani ya wiki sijui, kwa sababu vile vitu ni vigumu, vitu mfano vya history ni vigumu. Miaka mimi nitajazaje miaka? Wamekufa mababu na mababu mwaka 1700 ujaze, mimi najaza tu pale ti.
Ujaze. Alafu bahati mbaya nayo lugha nayo.
Lugha ngumu.
Bora ingekuwa Kiluguru.
Lugha ngumu.
Aha.
Nikasema kwa kweli hapana, maisha ni magumu. Wenzangu wale wanafunzi wananizia kwa sababu mtu anijui na mimi sikutaka kutoa ile siri kwamba sijamaliza shule. Nikawa nimeficha ile siri, nikasema mimi twende wananzi yake. Basi wakinzi yake mimi naimba nyimbo When Jesus say yes nobody can say no. Basi ile nyimbo ikawa inanifariji na
Ilikuwa na ka hiyo uliipata hiyo.
hiyo nilikuwa naangalia kwa TV na naisikiliza.
Sijui ulikuwa unaipatia maskini. Hivyo hivyo.
No?
Haya.
Basi tukaendelea, mambo yakaendelea, lakini kwa ugumu sana, kwa sababu mambo yale ni magumu. Siku hiyo nikakutana na mpendwa hapa, kameramani pale, nikamwambia Maki, nikamwambia bwana mwenzio, ni kazini nimeambiwa nikasome na nimeanza hivi, unanionaje kweli nitaweza?
Maki.
Sasa unaweza, damu ya Yesu ishashinda. Yaani kila mtu ananiambia naweza, lakini nikiangalia nilivyo na kule ndani kwenyewe kulivyo, yaani naona kama amenipambanisha na jitu likubwa ambalo siwezi kupambana nalo.
Damu ya Yesu. Likubwa sana. Wamekula njama uwao.
Nasema hamna shida. Tukaendelea sasa ile mitihani ya mwishoni mwishoni ili kwenda karibu kumalizia mtihani sasa wa serikali. Ndio sasa ile ndio imenivunja moyo kwa sababu yote nilifeli.
Ulifeli yote.
Sasa hata wanafunzi wenzangu wakaanza kuninyanyapaa sema, jamani tunajua tunasoma lakini tunajua darasa lile pale lile kuna watu watakaoingia na wengine hawaingia. Au jamani mnasemaje? Bwana. Mimi nasema kaa hapa kweli nimekwisha. Wale wengine walikuwa wananipiga kabisa. Nasema kwa kweli hapa nimekwisha. Lakini Mungu atatenda. Nasema mimi hakuna. Kwa kale kanyimbo muda fulani kanirudia tena. When Jesus say yes nobody. Kwa hata ule muda sasa ndo tunakwenda sasa, nilikuwa naona kama naenda machinjioni sasa, naona oh, mimi ndo naenda hivyo.
Ushapoteza mshahara,
Mshahara na maisha yalikuwa magumu, nilikuwa na pikipiki mbili, moja nimempa kijana, moja nilikuwa natembelea nimeuza kwa sababu sikuweza kuitunza.
maisha yameshabadilika, umeuza zote,
Moja bado ipo lakini ile nimempa kwa mkataba, huwezi kunyang'anya useme nipe ile ya kutembelea nimeuza.
moja bado ipo, huwezi kumnyang'anya. Umeuza
Lakini nimeshatembea na viraka, nguo sina.
nguo una, matembele ndio matembele yashabadilisha rangi ya bakuli nyumbani, alafu mshahara, alafu urudi bure.
Maisha shida, alafu mwaka umeenda ndo nakwenda sasa. Unaona?
Mambo yalikuwa mengi.
Lakini mkurugenzi akawa kila akipiga simu, Justin vipi mambo ya shule? Naambia nashinda mkuu. Oh, unaweza bado kijana bwana. Nasema mkurugenzi ananiambia najua wanajua kwamba nasoma.
Na kazini unajua kwamba unasoma.
Bwana jitahidi, mimi nakuamini huwezi kuniangusha. Nasema haya bwana.
Ikawaje sasa?
Basi wafanyakazi wenzangu wale wote wanajua, hey Justin vipi? Wewe unatusua bwana, jitahidi. Kwa sababu kichwa kwa inanitia moyo wakati mwingine, kila mtu ananiambia naweza. Lakini ninachokutana nacho sicho walichokuwa wanasema. Nikasema au nipambane na Kiswahili tu ili nifaulu. Lakini sasa Kiswahili
Wewe unajua Kiswahili rahisi.
maksi zake hazitoshi kubeba ili ufaulu.
Haya, twende.
Hapa sasa nafanyaje? Basi tukaenda kufika sasa ile siku ya mtihani umekaribia, wakasema maombi sijui shule ya shule, kaka mimi siendi bwana. Sasa tena tunaomba nini sasa? Mambo yenyewe najua. Sababu hadi mitihani ya mwisho ambayo ndio inamfanya mtu kuonekana anafaulu ama afaulu, nimefeli. Sasa mimi nakwenda tu huko. Ila najua Bwana ana miujiza mingi. Mimi nitafika kule nitafanya. Basi tukafika kule, yule mtu ambaye alikuwa anaongoza mtihani siku ile, huku hatutaki utani, mambo ya kuigiagia, tupo serious tunakutimua. Hata mambo ya kuzoom tena hakuna. Kwa kweli sasa hapa Bwana atanitendea kweli.
Kakung'oa jicho tayari. Ka.
Aise. Basi tukaendelea, tukaingia chumba cha mtihani pale. Mke wangu akaniambia kawaida ya mtihani tulikuwa tunafanya sisi, kabla hujafanya mtihani omba Mungu kwanza. Alafu
Mke wako wewe wakati unaondoka nyumbani.
ukishaomba Mungu basi utaufunua ule mtihani. Pengine unaweza kuwa ni mgumu, lakini kwa muda ule Mungu atakufanyia kitu chepesi. Nikasema sawa. Kweli nilipofika pale nikaomba, nikaufunua ule mtihani. Naangalia kwenye Kiswahili kwa sababu peji ya kwanza inakuja civics. Civics kidogo inaeleweka. Namshukuru Mungu nimevi. Kwa sababu kwenye multiple choice yale ukijaza multiple choice yenyewe vizuri tayari umefaulu.
Haujao unafanya hivi.
Unaona? Kweli yale multiple choice nikiangalia ni sauti ya Jovin inaniambia ze ze ze.
Zee zee.
Kwa mimi Mimi na ana linalonipendeza
Ana na do ta. Sana kabisa.
Hivyo hivyo.
Unabaki sana kabisa. Imekuwaje? Twende, muda nao naenda.
Basi nikawa najaza kwa kweli, namshukuru Mungu.
Twende. Huyu Yesu huyu.
Sasa kwa sababu ile shule tulikuwa na watoto wengine wa Kiarabu ambao misingi yao imeshaanza na shule hizi za sasa hivi zinazosumbua hizi. Wale nao wakati mwingine walikuwa wananitania, wewe unafeli.
Pale walikuwa watu wametoka.
Sasa ndio niko naye mbele pale. Naona mwenzangu muda fulani
Anakwambia vipi?
vipi jibu la tatu?
La tatu.
Sijui.
Naambia sijui.
Mimi sijui. Anaumiza kichwa. Hatimaye ule mtihani tukamaliza, tukarudisha. Sasa mwezi wa 12 wote ule kusubiri majibu. Nilikuwa sitaki mtu aniambie habari za kufaulu ama kufeli. Yaani naumia kwa sababu najua
Yaani kama wailishe wasitoe matokeo ili upate hapo hapo kwamba matokeo hajatoka mwaka huu.
sasa tarehe moja ile mkurugenzi anatumia message WhatsApp, Justin vipi hali ya mwaka mpya? Unaendeleaje bwana? Naambia vizuri. Na vipi shule? Naambia nimesikia umemaliza. Nikamwambia namaliza mwaka huu mwezi wa 10. Yaani najipa moyo wakati sijafaulu huko. Sasa na muda fulani tulivyomaliza kuchati sasa, sasa mimi nikifeli nitamwambiaje? Nitamwambia mwaka huu nimedunda. Sasa ngoja tu tutaendelea. Basi tukaendelea. Yamekuja majibu, matokeo yametoka.
Matokeo yametoka.
Matokeo yametoka. Yule mtu ambaye ndo alikuwa na nizi yake darasani ndio yeye wa kwanza kupekua matokeo mpaka kuona kwamba Justini kafaulu. Amenitafuta mimi ya kunipata, akamtumia mwenzangu, bwana mwambie Justini kafaulu.
Kafaulu.
Na kweli nimeamini ile nyimbo alikuwa ananiimbia imekuwa kweli.
Imekuwa kweli. Wa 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 wa. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka darasa la tatu mpaka form 4.
Mpaka form 4.
Ka. Uko kupalishwa kweli uko juu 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 juu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo umefaulu.
Nimefaulu.
Umefaulu.
Nimefaulu.
Umefaulu.
Nimefaulu.
Darasa lilikuwaje? Labda kulikuwa na watu ambao walipitia misingi mizuri, labda walisoma mpaka darasa 7, walikuwepo ambao walikuwa na hakika. Je, watu wote mmefaulu au?
Sasa mpaka jana naangalia ile sasa. Wale walikuwa nani mfano wale watoto wa Kiarabu wamefeli sasa.
Wamefeli.
Wamefeli.
Watakiwa kurudia.
Lakini kuna mama mmoja huyo simsahau, alikuwa anatoa maneno mabaya. Hata nikuuliza swali hataki. Bwana mwalimu huyu anatupotezea muda bwana huyu. Asiwe unampa nafasi ya kuuliza maswali.
Alikuwa anamwambia mwalimu.
Kwa sababu mwalimu akifundisha mimi nakuwa sijaelewa, nauliza tena. Kwa anarudi nyuma wakati wale wenzangu wameshaelewa.
Waishaelewa.
Alafu yule mdada namwangalia amefeli. Sasa jana nampigia simu, rafiki yangu vipi? Kwani unasemaje? Kwani unasemaje?
Habari anayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo ndio Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Huyo ndio Bwana Yesu. Una neno la kusema kabla hujaondoka mahali hapo? Nataka kushuhudia nini kanisa?
I say, kumbe kwanza tuamini maneno ya watumishi wa Mungu. Kwa sababu mimi mwenyewe mchungaji Diki nilikuwa mpaka namchukia. Wakati mwingine kwa sababu kazini kunakuwa na emergency nawahi kurudi, namkuta nikirudi namkuta nyumbani kwangu kashakuja. Nasema huyu ataniambia mambo ya shule shule. Nikifika kweli, mwanafunzi huyo, naambia naingia shule. Nawahi naingia ndani nabadilisha nguo naondoka. Yaani sitaki hata kuongea naye kwa sababu ananiambia maneno ya kufaulu faulu wakati mimi ndo najua mzigo wa kule.
Ya shule shule.
Sasa mwanafunzi wewe umeshinda. Kwa hiyo tuamini kwamba Yesu anaweza. Lakini pia tusijidharau, hata wakitudharau tusijidharau. Lakini pia natamani niimbe tena ule wimbo ambao nilikuwa yule mtu.